Tumefanikiwa kama nilivyosema kutambua viwanja vyote katika hatua ya kwanza 3100, na baada hapo tumefanikiwa, tunayo ramani ya kisheria. Jamani wananchi, sasa hivi ukitaka kujenga, ukitaka kufanya chochote, tunayo ramani rasmi ya kisheria ya mipango miji yenye jumla ya viwanja 3320, na ramani hii iko katika maeneo yetu yote mtaa wa Uwanja. Lakini kama nilivyosema, tumefanikiwa kupima viwanja 1007. Tumefanikiwa kuwasilisha pia viwanja ambavyo vimeshasajiliwa vya upimaji 905, lakini kati ya 905 wananchi 306 wameshaanza mchakato wa hatimiliki, na kati ya hao leo ndio wanaenda kukabidhiwa hati zao. Tutumie fursa hii ili kuweza kuchangamkia fursa ya kupima kwa gharama nafuu. Cha mwisho kabisa, kwa ufupi kabisa, ziko changamoto ndogo ndogo ambazo tunazo, na changamoto kubwa tuliyoibaini katika zoezi, kuna baadhi ya wamiliki hawako tayari kutoa maeneo yao kwa ajili ya barabara. Jamani, sheria ya upimaji iko wazi, huwezi ukapima eneo ambalo halina barabara. Hii ni kwa manufaa ya kwako wewe kama mwanajamii. Barabara tunazitumia kwenye mambo mengi, tuna majanga ya moto, tuna vitu vingi ambavyo vinahitaji barabara, tuna sherehe, tuna wagonjwa. Kwa hiyo nitoe rai kupitia mkutano huu, tunapofika kwenye suala la ufungaji wa barabara, kwa sababu ni zoezi endelevu, jamani, tukubali kutoa maeneo yetu kwa ajili ya barabara kwa faida yetu sisi wenyewe. Kama wamekosa vigezo vya kupimia, kwa sababu eneo likishakuwa na mgogoro, haturuhusu mtu kuendelea kupimia, ni taratibu na sheria zilizopo. Kwa hiyo tuombe pia kupitia mkutano huu, kwa wewe ambaye una changamoto ya mgogoro, tafadhali weka sawa zoezi hili lisikupite ili twende pamoja. Lakini cha mwisho, tuna wananchi ambao walipimiwa maeneo na wakaonyeshwa vizuri kabisa kwamba hapa hili eneo tumekubaliana kwa ajili ya barabara, lakini kuna baadhi ni wakaidi ambao mtu anarudi tena anajenga katika eneo husika. Jamani, tafadhali sana, sheria ikichukua mkondo wake unaweza ukavunjiwa na ukapoteza mali yako. Nikuombe kwenye ile barabara ambayo umeelekezwa tukakubaliana, tafadhali tuzilinde barabara hizo kwa ajili ya faida ya mtaa wetu.
Ya serikali, sio zoezi la kampuni au la mtu binafsi, ni maelekezo ya serikali na pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tunatakiwa tuhakikishe kila kipande cha ardhi nchini kimepangwa, kimepimwa na kimemilikishwa. Sasa kama mnavyoona, sisi kama serikali, kama wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi tulivyo, namba yetu ni ndogo, hatuwezi kuwafikia wananchi wote mpaka pembezoni. Baada ya kuona kuwa kazi tuliyonayo ni kubwa, serikali ilikaa chini ikafanya mapitio, tukaona kwanza tufanye marejeo ya gharama zetu za upangaji na upimaji. Kabla ya zoezi la urasimishaji, kama mtakumbuka, kwa mwananchi mmoja mmoja alikuwa akitaka kupima eneo lake ni lazima atatumia sio chini ya 500,000 kupima kiwanja kimoja mpaka kupata hati. Lakini baada ya kuona serikali baada ya kuona swala hilo ni si sahihi, ilifanya mapitio na tukaja na maelekezo ya bei elekezi ambapo kupanga na kupima itakuwa ni shilingi 130,000. Kwa hiyo ilikuwa lengo la serikali ni kupunguza ule mzigo kwa wananchi wa kulipa hela nyingi wakati wa zoezi la urasimishaji.
Hawa leo wanaenda kupata hati hizi, sasa wako tayari kutembea kifua mbele wakijua kwamba eneo hili sasa ni mali yake halali kisheria. Lakini pia katika kuchangia hizi pesa kwa ajili ya hati, serikali itakuwa tumeshapata mapato kwa ajili ya kuendelea kuhudumia wananchi. Wito wangu, ofisi ya ardhi, tufanyie wepesi kwenda kuhudumia hawa watu wema wa kata ya Nyankumbu, ili kwenye mitaa yote hii 11 tuhakikishe zoezi hili linaendelea na linafika kwa wakati.
Tunaishukuru kampuni hii iliyotuwezesha kupata hati, kwa sababu mwanzo tulikuwa na wasiwasi, lakini sasa hivi tumepata hati miliki. Tunawashukuru sana kwa kazi walioifanya na waendelee hivyo.
Hati naweza nikaweza kuichukua kukopea. Kwa mfano kama mimi ni mjasiriamali, naweza nikaenda nikakopea benki. Hati naweza nikamdhamini mtu yoyote yule juu ya hati yangu hii ambayo nimeipata leo. Hati naweza nikauza mali yangu kama nina shida, kwa sababu nikiwa nauza kitu changu ambacho kina hati hakitanisumbua.